Habari gani mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya habari za michezo na burudani, ni wasaa mwingine tena tunakutana ili kuweza kupeana zile tipsi mbalimbali za kimichezo zilizogonga vichwa vya habari hapa Tanzania. Tukielekea katika viunga vya Azam FC, ni kuna habari ambayo imeweza kugonga vichwa vya habari za michezo Tanzania, na hii habari inamuhusu kiungo mshambuliaji wa klabu ya Azam FC Fei Toto maarufu kama Feisal Salum ametoa kauli na kusema kwamba nipo tayari kwenda kucheza katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba endapo tu viongozi wa klabu ya Simba watafika katika klabu ya Azam na kufanya taratibu zote za kiusajili. Simba ndiyo inaonekana kuifuatilia saini ya kiungo mshambuliaji wa klabu ya Azam FC Feisal Salum, na Feisal ametoa kauli na kusema kwamba yupo tayari kwenda katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Amesema kwamba yeye ilikuwa ni ndoto yake toka kipindi cha nyuma kwamba kabla hajatoka katika klabu ya Dar es Salaam Young African, alisema klabu inayofuata ni klabu ya Simba, na hivyo mambo mengine alipitia hapo katikati, na sasa amesema kwamba ni muda mwafaka kwa yeye kwenda katika klabu ya Simba kuichezea, na amesema yupo tayari kuitumikia klabu ya Simba kwa moyo wake wote endapo tu Simba watafika katika viunga vya Azam na kufanya taratibu zake zote za kiusajili. Na inasemekana kwa milioni 2. Kwa hivyo sasa kama klabu iko tayari kutoa dola za Kimarekani milioni 2, basi Feisal yupo tayari kuondoka katika viunga vya Azam FC. Na Hashim Ibwe, afisa habari wa klabu ya Azam FC, naye pia amethibitisha na kutoa kauli yake na kusema kwamba hawajawahi kutangaza dau la Feisal Salum ndani ya klabu ya Azam, ila endapo kuna klabu basi itakuja kumhitaji Feisal, basi inakuwa wao hawana hiana ya kuweza kumkatalia Feisal Salum kuondoka katika klabu ya Azam FC. Na swali aliloulizwa afisa habari wa Azam FC Hashim Ibwe, inasemekana kwamba Simba wanamhitaji Feisal Salum. Hashim Ibwe akajibu kwamba hili si tatizo, kwa sababu ukiangalia hata huko nyuma wachezaji kadhaa kutoka katika klabu ya Azam walielekea katika klabu ya Simba, akiwepo Aishi Manula, Shomari Kapombe, Erasto Nyoni. Hivyo sasa wao hawana hiana na Feisal kwenda katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Cha muhimu tu ni taratibu zifanyike ndani ya klabu na klabu ili kuhakikisha kwamba saini hiyo ama dili hilo linafanyika kwa taratibu ambazo zipo kisheria. Hizo ni habari kutoka ndani ya viunga vya klabu ya Azam FC kwamba wapo tayari kumuuza Feisal Salum ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba endapo Simba watafanya taratibu zote ikiliwa mkataba wake dola za Kimarekani milioni 2 ili kuweza kuvunja mkataba huo na Simba kuweza kumchukua Feisal Salum. Inasemekana kwamba Simba wametenga milioni 600 mezani za kumng'oa Feisal Salum ndani ya Azam. Hivyo sasa tusubiri kama dili hilo litaweza kufanyika kati ya Simba pamoja na Azam FC. Ila kwa upande wa Feisal kasema yeye yupo tayari kuitumikia Simba kwa moyo wake wote endapo tu dili hilo litakamilika, na yeye ataelekea katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba. Na kusihi tu endelee kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili usiweze kupitwa na habari moto moto za kimichezo.